Haya, mwingine anasema okay, hapo tumemaliza twende. Jamani, kama ninataka mnaweka maswali au mnapiga. Haya, huyu hapa anasema Sanga TV mkuu, najua CCM watapuuza uliyosema. Je, kutakuwa na mwisho gani wa hili? Ukiona linapuuzwa nitasema tena, alafu nitasema tena na tena na nitasema tena, na nikiona finally wamepuuza nitarudia kauli yangu ya mwaka 2015, kwa sababu kutakuwa na faida nyingine. Na unajua kwenye CCM inasema hivi, msaliti ni mtu anayefanya chama chetu kishindwe kwenye uchaguzi. Sasa mimi nakuuliza swali, kati ya mimi na wale ambao wanafanya chama chetu kishindwe kwenye uchaguzi, nani msaliti? Hizi message zinakuwa nyingi. Msaliti ni yule anayevunja taratibu na kujipatia yeye uhalali binafsi. Huyo ndio msaliti wa chama chetu, anayevunja desturi. Mimi ni kama mtu, sauti ya mtu aliye nyikani anayewaambia wewe kaka, nguo imekaa vibaya. Sasa unageuzaje mimi ndo nakuwa msaliti? Wewe ndio umekaa, nguo imekaa vibaya, mimi nimekuambia tu. Sasa hapo kuna watu watakugeuza, huyu msaliti, huyu msaliti anataka chama kinanili kipate shida kwenye uchaguzi. No, hapana. Wanaotaka tupate shida kwenye uchaguzi ni wasiofuata utaratibu ndani ya chama. Tuwaambie wabadilike mara moja na chama kishike hatamu inastahili na kuweka utaratibu sawa sawa. Haya jamani, sasa hizi zinatiririka, zinatiririka. Zingine nitaandika, maswali mengine haya nitaandika. Ngoja, nitaandika. Anasema hivi kweli kwamba nchi nzima hakupita mgombea wa chama kingine, na kweli kwamba nchi nzima hakuna wao wanaweza kuongoza kabisa mpaka mtu anakuwa mbunge miaka 20? Mbona kama tunadanganyika kiongozi wangu, hebu tusaidie hapo. Hilo ni jambo lingine. Nafikiri viongozi wetu wameshasema mtusaidie, ushindani wa ndani wa chama uwe imara na mzuri. Lakini kitu kimoja, na hapa napenda tena kukosoa na mnisamee. Ai jamani, hizi messages mnisamee. Haipendezi kuona mnakwenda pahala watu wanaanza kugombana kabla ya mchakato wa uchaguzi, wanachafuana, wanahujumiana, halafu viongozi wa chama mmekaa kimya. Halafu nasikitika zaidi, kwa mfano unakwenda tena unakuta, sijui nitoe mfano mahususi, halafu unakuta tena badala ya kwenda wakemewe, basi wanasema hawa ni ndugu zangu hawa, wanakumbatiwa hivi, wanakumbatiwa, unakumbatia watu wanafanya mambo ya kihuni. Hii sio CCM bwana. Hivi Mwalimu Nyerere angewakuona wewe ungefanya nini? Kwa hiyo bwana, acheni mambo hayo jamani, viongozi wetu, na waomba na ninasema kwa unyenyekevu mkubwa sana. Hebu tuangalie hizi messages. Haya, Mwanakwetu blog. Mimi ni Adelardus Makwega, mwanahabari mitandaoni. Eti sasa Tanzania nchi tunafanyaje kuweza kujua kilichotokea kwa waliotekwa, kuumizwa na kuuawa tangu mwaka 2021 hadi 2025? Kuna mwingine amekuja hapa. Oh no, inakimbia messages zinakimbia. Mimi nafikiri kwa kweli, kwanza jeshi la polisi na serikali wanatakiwa wafanye kazi ya ziada kuhakikishia watu usalama. Kwanza ni mtu mpumbavu sana ambaye jana alijaribu kwenda kufanya hili tukio la kipumbavu. Yaani ushasikia Polepole anaongea, alafu unaenda kumteka dada yake ili mimi nisiongee. Hapo nyinyi sikilizeni. Unajua vitu vingine hivi mnafanyaga vinakuwaga sio Digital TV. Umenielewa? Kwa hiyo na mimi wamenidhihirishia, sio serikali, sio serikali. Nimeongea na polisi, wanasema bwana, tunamchukua dada atoe maelezo na nini, na mama yako. Sasa sijui na mama yangu na mnamchukua maelezo, okay. Sasa na wewe tunaomba tuje na nini, unajua watu kupatie ulinzi na hivi na hivi. Mimi nawaambia kitu kimoja ndugu zanguni, sikilizeni, sikilizeni. Polisi wafanye kazi yao na wasimamiwe ipasavyo kufanya kazi yao. Umenielewa? Mimi na uhakika polisi pia hawapendi kusikia hizi taarifa za utekaji. Wale walikwenda kwa dada yangu jana, wale ni wahuni. Niliwaambia hakuna kauli ya kipumbavu kama funika kombe mwanaharamu apite. Wahuni ni wanaharamu. Wale walikwenda jana kwa dada yangu kumteka na kumtia pingu na kumtisha bastola. We, tutakupiga bastola. Yuko wapi huyu kiongozi? Unanitafuta mie? Haya bwana, basi sawa, hamna tatizo. Mimi niko hapa Tanzania, niko hapa. Niko. Endeleeni kufanya hivi. Ila siku inakuja, siku inakuja Mungu anajua siku inakuja mtakipata cha mtema kuni, na tunawafahamu. Tunawafahamu. Unajua wakati mwingine nyinyi ndio mnalazimishaga mambo tuje kusema hapana, sio tu watendaji na ninyi viongozi kwa matendo mliofanya, na ninyi lazima mkipate cha mtema kuni ili sasa hivi muweze kuzuia. Ndio mnatusukuma tuseme na wakupata cha mtema kuni, tunaanzia watendaji mpaka viongozi wetu. Na wewe watu walikuwa wanatekwa, ulikuwa unafanya nini? Una maelezo ya kutosha? Huyu bwana Digital TV, je, mfumo wa uchaguzi 2025 nje ya Chama cha Mapinduzi unaonaje? Au kuna haja ya reform nje ya Chama cha Mapinduzi? Sijaelewa swali lake bwana. Je, una imani na jeshi la polisi kwa yale yaliyotokea hasa kuanzia 2024 2025? Nasema jeshi la polisi image yake inakuwa tarnished. Image yake inakuwa tarnished, inakuwa tarnished kabisa. Ile taswira yake inachafuka, inanuka mbele ya watu, na jeshi la polisi wasikubali mambo kama haya, na wizara isikubali mambo kama haya. Anatekwa mtu wa kwanza kapotea, anatekwa mtu wa pili kapotea, anatekwa mtu wa tatu kapotea. Pambaneni, kwa sababu sasa tutafika tutasema sasa bana, OCD sasa tuna kichwa tunaondoka na OCD ama RPC ama ZSO tunaondoka naye, ama wakina makamishna pale tunaondoka nao, ama IGP tunaondoka na wewe. Unajua, ngoja kwenye uongozi kuna mzani tunafanyaga hivi, kuna mzani. Nakuwa nawapenda wote. Na lakini nasema likifika hapa lishakuwa ndivyo sivyo, viongozi huwa wanajua wa kumporomosha chini. Sasa viongozi huchelewa sana kufanya uamuzi, alafu athari zikawa kubwa mbele ya watu wetu. Niwaombe viongozi na niwaombee kwa Mungu awape ujasiri wa kufanya uamuzi. Ili jeshi la polisi zuri sana likisukumwa. Sasa mbona mnapiga alafu inakata? Haya, Mheshimiwa Balozi, katika wastaafu wote ulifanikiwa kumfikia Rais mstaafu Jakaya kwa ushauri ama kwa kuomba atoe busara zake kuhusu haya yote? Hapana, Mzee Jakaya mimi sijaongea naye. Mzee Jakaya nimemkuta pale kwenye mkutano mkuu anaongea maneno yale, na nikasema no, I am sorry mzee wangu, mimi nakupenda sana, wewe ndio ulinivumbua kutoka Ethiopia tukaja Tanzania huku ukanivumbua tena. Nimekushukuru siku ile tulikuwa pale Msata rasmi mbele ya watu, lakini kitendo ulikifanya pale kwenye mkutano mkuu ulimisguide wajumbe wote na viongozi wetu. That was absolutely wrong. Hiyo ya Kikwete. Sasa mengine haya, haya. Anasema BMTV umesema kuhusu kufukuzwa wanachama marehemu mzee Membe alifukuzwa wanachama sababu alichukua. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Msitake nifungue mambo ya chama, mimi sio msemaji wa chama sasa hivi. Kamati kuu ya CCM na CCM kitu kimoja huwa mnakosea, kuna vitu mnafanyaga uamuzi collectively pamoja, alafu baadaye mnaugeuka mnaukana. CCM inaonekana kama ilifanya madhambi. Hiyo tabia mbaya. Hiyo ni tabia tunasema Kiingereza cowardness. Mkifanya uamuzi pamoja mnaulinda na kuutetea pamoja. Sasa mtasema hapa huyu aliambiwa anaondolewa kwa sababu ya form. Ndugu yetu Membe aliondolewa kwa sababu ya form. Mimi nilikuwa kwenye kikao cha kamati kuu na mashtaka yake yanafahamika. Tena haya mashtaka mkiyasema myachimbue sana, mtakuja kufukua vitu ambavyo tulishaonywa na Mheshimiwa Rais kwamba kesi ya jambo hili imeisha. Naomba itoshe kusema niishie hapa. Nichukue simu huyu. Kuja basi nipokea simu yake hapa. Mimi ni mtumishi wa umma, naomba kufahamu maoni yako ya groundwork. Tufanye nini muda huu ili kukomesha huu utekaji?
Huu utekaji ujue kitu kidogo, yani hapa ni kitu kidogo. Hawa watoto na hawa wahuni wanafahamika. Polisi inajua vizuri kabisa, ina umadhubuti, ina umakini, ina stadi, ina kila aina ya uwezo. We just need the leadership. Tunataka uongozi. Sema march forward, tembea mbele, and it will happen. Itaisha mara moja, itaisha. I assure you. Inataka tu uongozi, kusema mbele, tembea, utekaji unapotea, utekaji unapotea. Tena nyinyi viongozi mnapokuwa mambo haya mnaacha yanaendelea, mnatukanisha hata vyombo vyetu. Tuna idara ya usalama nzuri sana, polisi, hata jeshi kazi yake ni kulinda mipaka, si ndio? Na wengine kule uhamiaji wale ndugu zetu mpakani huko na magereza, lakini hawa at least wawili wanaweza kufanya kazi nzuri kabisa. They just need guidance. Wanataka maelekezo madhubuti. Nataka asipotee mtu. Hakuna mtu atapotea. Jamani, mniruhusu sasa. Sema Isaya Tito Memorata TV. Je, umejipangaje kukabiliana na wenye mamlaka ambao ni chama chako? Maana kwa sasa wakiona hauendani na mlengo wao basi wanakushughulikia kama walivyofanya kwa Askofu Gwajima. Sasa mimi sijui mambo ya Gwajima yakoje na nisingependa kuyazungumza, sijaelewa matatizo yake. Lakini mimi nataka kukuambia ya kwamba nimesema kwa unyenyekevu mkubwa sana, nina imani kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi kwenye kusikiliza, kwenye kusikiliza. Na ukiona chama kinachelewa kusikiliza, tuna viongozi wa binafsi. Nasema come out, unataka kudiffuse tension mbele ya umma. Jamani, tumeamua kufanya sawa sawa mara moja na twende. Umadhubuti mkubwa. Lakini ukiweka hivi, kwa sababu unasema ni wewe unataka peke yako, wewe ndio unataka wewe peke yako, hivi unatia hivi hivi, wewe ndio msaliti namba moja wa CCM. Unaweza ukataka kutushinda leo, ila tutakutana na wewe mbele ya safari. Tutachukua hatua kwenye chama, na ikipendeza, kama una mambo yako ya kiserikali, ndio nimewambia msiwasukume watu kuja kusema uwajibikaji. Sasa tuwe tunaanza hapa juu. Mheshimiwa Polepole, ukiwa miongoni mwa viongozi walikuwa ndani kabisa ya mfumo wa CCM kwa muda mrefu, unadhani kosa kubwa zaidi la chama kwa sasa ni lipi? Na je, unaamini bado kina nafasi ya kujirekebisha bila kuvunjwa kwanza? Chama kinaweza kujirekebisha sasa hivi, ndio kinaweza. Muda upo, na anayesema muda haupo ni msaliti. Kinaweza, hakika kinaweza. Onyesheni mfano Tanzania na Afrika, kinaweza, kinaweza kabisa. Wana CCM huku chini wananungunika. Mimi naongea na watu bwana, sasa unajua sasa hivi, unajua sasa hivi, unajua usiseme, ndio wao wananionea huruma. Mzee mmoja akaniambia hapana, usiache kazi, we baki humo humo tu, ni muhimu kubaki kwenye system. Nikasema system inanifaidia nini kama nchi yangu inapata shida? System, system. Rafiki yangu mwingine ananiambia bwana, unajua system, na mwingine tulikuwa naye kwenye kazi, system haijawahi kushindwa. Nikasema system, msingi wa uhalali wa system ni hawa watu, na kama watu wana discontent, wana masuala ya maswali, wanataka majibu, wana changamoto, ni lazima system iwe responses kwenye mambo ya watu. System inayojidumaza kusikiliza mambo ya watu itavunjika. Sasa kuvunjika kwa system ni hasara kubwa kwa nchi yetu. Viongozi mliopewa dhamana, wekeni mbele maslahi ya nchi, maslahi ya umma wa Tanzania. Rekebisha system ili nchi yetu isonge mbele ambayo Mungu wa mbinguni ametupa. Na niwaambie viongozi, mmepewa uongozi kwa sababu ya mambo haya mawili tu, haya mawili. La kwanza, ili utukufu wa Mungu udhihirike duniani kwa kazi ile mnafanya. La pili, ili kusudi la Mungu likamilike duniani katika kipindi hiki kabla tujaenda zetu mbinguni, watu wapate maendeleo, wafurahi, huduma za afya na kila kitu. Ukisikia tunalia, tunalia, tunalia. Nimeona siku moja waziri anasema, Anamlaumu kandarasi. Kwa nini umechimba hapa? Nikasema hii ni kazi ya waziri. Kwa nini umechimba hapa? Kwa nini umechimba? Kwa nini umechimba? Ulitaka sasa akafanye nini? Wewe ulitakiwa uanze kutuambia na wataalamu wako walitakiwa wajenge lini, kwa spidi gani, kwa muda gani, hapa mnasababisha mafoleni vitu. Sasa sitaki leo kukosoa vitu hivi, lakini nakusema hivi ni baadhi ya vitu ambavyo mnatakiwa kuwa mnavitazama na tunaweza tukarekebisha. CCM ikiamua kufukuza chama kama ilivyomfukuza yule wa Moshi aliyekosoa, utafanya nini? Chama kina haki ya kufukuza kinayetaka kumfukuza, lakini mimi sidhani kama haya ninayoyaongea yanastahili mimi ku